Mwizi wa Taifa yupo Dogorema
Rema.
Yeah.
pamoja na Mama Amina.
Ndio.
Nilikuwa nasema wale pale tunaweza tuka, yani niliomba watu wawashauri au
Ndio.
Yeah.
wazungumze neno
Yeah.
Ndio.
wanapoonana na sura kama zile kwenye muziki, ni kitu gani kinaongea yani.
Hivi kwani mfano tumwache Dogo Rema, Mwizi wa Taifa ameshaanza kuimba rasmi? Kajitambulisha kama msanii?
Yule nilimwona na mchina mweusi yule.
Naona alishirikishwa, niliona na Mchina. Mwizi wa Taifa hapa.
So kwa sababu tu alionekana, kwa sababu ametumia lile neno la mimi mtu wa kazi, sijui nini nini kazi, kwa wakaona ampe mashavu tu.
Ampe mashavu. Sasa mwenyewe alijitambulisha kama msanii kuna wakati akasema sasa hivi anaimba.
Unajua anaimba. Niliona alihojiwa juzi na Keti pia. Akasema siku hizi mimi sio mwizi, nafanya kazi halali, naimba mwenyewe sasa hivi. Unajua wale watu kama wale haja wanatokeaga sometimes kwa kila mwaka kama mmenoti wawili, watatu.
Yeah.
Sasa kuendelea ku maintain consistency inakuwa inabaki kwao wenyewe. Sisi hii ni nature, nadhani sitaki kutumia neno wabongo, binadamu. Kitu kikihype kiukweli macho yote yanakuwa kwako.
Ni kweli.
Ehe, lakini kuna muda tukiona kama tumesha kuziona tunachokifanya, kama kila siku hivyo hivyo Mwizi wa Taifa, unaye hana mpya.
Na kiukweli anatajwa kama mwizi wa kwanza Bongo kupendwa. Kwa sababu imagine alikuwa amekamatwa kwa ajili ya wizi wa vitu fulani ambao mitandao ilimpost na vitu kaa hizo.
Imagine.
Lakini amekuwa akitajwa kwamba vipi kaka, unaelewa unachokifanya?
Haya mambo ya Tony bwana. Au ya Tony, mambo ya Hot Weekend bwana. Safi.
Maana alikuwa ananichanganya kwanza, taa nyingi.
Muda unavyozidi kwenda ina nini tena Tony? Tony naye ana mambo.
Nikawa nasema kuhusiana na Mwizi wa Taifa kwamba nadhani ndo mwizi wa kwanza Bongo Bongo kupendwa.
Ndio.
Na watu wamemhype, wamemweka kwenye mtandao, unajua zile watu wamemtumia, nimeona baadhi ya watu wameanza kumtafuta kufanya naye kazi kwenye biashara mbalimbali. Nadhani angepaswa kutumia labda hiyo, sijui kama kweli passion yake ilikuwa kufanya muziki au kuna watu wameamua kumshauri na kusema hemu ingia kwenye muziki unaweza ukaokota 1 2 3. Na unajua hizi za kumuona tu mtu ameibuka from nowhere alafu tukaanza kumshauri kufanya kuingia kwenye tasnia fulani na kuanza kuwekeza, maybe atakuwa bora kwenye kila anachokifanya. Tukumbuke kuna vitu vingi vya kusacrifice huyo mtu kufika mahali, kwa sababu muziki it's not about kuwa yeye tu kuingia kwenye kwa sababu tu ameanza kujulikana na kusema huyu atakuwa msanii na atafika mahali. Kuna consistency, kuna uwekezaji, kuna kukutana na wadau, kuna ubunifu na vitu vyote vinahitajika.
Ubunifu.
Je, mtu aliyemshauri akamwambia kwamba ingia kwenye muziki na anza sasa hivi muziki uanze kutambulisha kama msanii, ana hivyo vitu vyote anavielewa, na mtu anayemsimamia ana elimu ya kumsimamia. Isije kawa tu mshikaji Kodax tumekutana mahali umeimba, unaona, umeimba vitu viwili vitu viwili vitatu, nikasema kwamba Kodax unaweza kuwa msanii, mimi najuana na Haja nitakupeleka Flavor, mimi najuana na mwanangu mtaa wa pili nitakupeleka pale pale, nitakupeleka wapi, nitakupeleka sehemu fulani, ukapata interview.
Kwanza nadai meneja mwenyewe kishakimbia. Meneja kishaona hamna kitu hapa. Yeah. Yeah. Yeah.
Interview peke yake bado haikutoshi wewe kufanya vizuri.
True.
Unahitaji kupush zaidi ya hapo ambapo ulipo. Unahitaji kuwa na brand yako tofauti ya kuvaa na kuzungumza na kila kitu. Unahitaji kuwa na video kale ambayo inaweza kuchezwa kwenye TV na ikafanya vizuri. Sijui unanielewa hapo. Lakini pia inakuhitaji wewe kuhakikisha ya kwamba ukifika sehemu wanasema presentable.
Yeah.
Mtu akikuona anajua wewe ni msanii. Mtu akikuona anajua wewe mtangazaji. Je, mtu anataka kufanya kazi na huyo Mwizi wa Taifa, hivyo vitu vyote anavijua?
Too bad for the game.
Na ni sawa pia sisi kama entertainment industry kupokea tu mtu kwa sababu from nowhere ameibuka na akasema mimi ni msanii na akasema ngoja tumsupport, ni sawa.
Unajua kwa mtu kama Mwizi wa Taifa, yule jamaa anajiita Mwizi wa Taifa, sijui ndio jina lake hilo.
Yeah.
Kwa yule mimi sioni aki long lasting kwenye industry kwa sababu hakuna kipaji chochote. Utofauti wa yule na kuna mfano mtu kama MC Mboneke. Mboneke naye ni moja kati ya mazao haya haya, ni wale watu alitrend na clip moja tu, irudiwe, ile na irudiwe. Akajiongeza Mboneke. Mboneke sasa hivi ukimtaja si comedy wa hivi hivi, amejitengenezea maisha na aliamua kujiongeza, consistency yake imebeba kufika alipo. Lakini kwa mtu kama Mwizi wa Taifa kiukweli wana force tu, kesho utamwona hata kwenye filamu unajua. Yaani utamwona hata kwenye filamu kwa sababu imagine, kwa sababu ni kitu ambacho kimetrending, lakini long lasting yake kwenye game siione.
Anaigiza kama mwizi.
Tofauti na mtu kama Mama Amina. Mama Amina, eh? Mama Amina Ni mtu ambaye alikuwa na passion na mziki, alikuwa anajihusisha na watu wa mziki. Kwa hiyo kama alipo
Wahunitendeke.
watu wa Longoni bwana nyoa nakwambia ndo maeneo yake yule mwanadada. Kwa hiyo ndo maana anachokifanya yupo bado kwenye kitu ambacho kimemfanya watu wamtambue, tofauti na mtu kama Mwizi wanaforce kumweka kwenye mziki. Na mtu kama Mchina Mweusi pia mimi nampenda, mimi namkubali sana, talented sana, ana kipaji sana, lakini angalia hivi vitu, si kila kitu kinafaa, yani kila mtu anafaa kuingizwa kwenye mziki. Iheshimiwe hii tasnia yani, ifike sehemu yani tuheshimiane.
Mimi unajua watu wanaona maneno makali kidogo, lakini bwana mimi naongeaga uhalisia. Uhalisia nilizungumza hiyo kwa Dogorema, clip ambayo ilizua gumzo, nilishambuliwa na Watanzania wengi kwamba inaonekana mimi na roho mbaya. Lakini jamani, ukiwa mnaongea ukweli ndio inabaki kuwa hivyo. Kuna kitu watu waelewe. Trending ni mvumo. Trending anaweza kaipata mtu yoyote yule kwenye maisha, hasa ya mtandao.
Tena hasa ya mtandao.
Na kutrend sio kila anayetrend anapaswa kuwa msanii au mwanamuziki kama ambavyo unazungumza. Unaweza ukatrend ukatumia hiyo fursa kufanya vitu vingine.
True.
Unaweza ukatrend ukajiongeza ukawa msanii bora. Lakini sasa kwa namna ambavyo mimi nikiuangalia mziki wa Tanzania, kashikashi zake, namna ambavyo huwa unafanyika, na sio tu Tanzania, duniani kote, mziki umekuwa biashara kubwa sana. Kwa hiyo mafanikio yake sio kitu rahisi. Popote pale kwenye pesa kuna kuwaga na changamoto.
Ni kweli.
Wapo wasanii ambao wanajua kuliko hao walio trend kwenye mitandao na hawajafanikiwa kutoboa. Kila siku tunao hapa miaka 5 nyuma hawajafika sehemu. Kwa hiyo ukimwambia mtu ukweli anakuona wewe una chuki.
Kina Murapa. Ila bongo tumepitia mengi.
Mtu kama Morapa, umeelewa sijui wako wapi?
Yeah.
Tulishatoa mifano kwa wasanii wengi.
Yeah.
Kwa hiyo sizungumzi kwa mabaya, lakini sikuwa namuona kwenye muziki kuendelea kufanya muziki mtu kama Dogorema ambaye niliwahi kummention, hata Mama Amina. Mama Amina amekuja na upepo hapa. Lakini mimi nakwambia ukweli, muziki jamani una vitu vingi. Mama Amina tumpe muda. Tuna huyu sasa mwizi wa taifa ambaye pia simuoni kabisa. Yaani at least Mama Amina ambaye tumesema alishakaaga kwenye, alishakuwa kwenye familia ya muziki.
Yupo, yeah.
Na remind you, kuwa kwenye familia ya muziki sio bwana Codax ndo kujua kufanya muziki. Unaweza kukaa kwenye familia ya muziki lakini usiwe mzuri kwenye uimbaji.
Na, lakini haja nakaa namsikiliza Mama Amina, inawezekana ni mtu mwenye changamoto kiukweli, lakini
Changamoto anayo, sio inawezekana.
ndani yake unaona kitu anachokifanya anamaanisha. Kama ni scenario ilitokea, sijui mtu alimkuta na mwanaume wake akatunga wimbo hapo hapo, sijui nini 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 nini, na melody imependwa. Kina Nando, kina nani, fanya challenge, ni kitu ambacho kipo kachabu kichwani. Kwa Dogorema sitaki kutia neno.
Mimi sasa Codax nakwambia ukweli, mimi nakupa ukweli.
I love you neno.
Mama, unajua ukimsikiliza hata Mama Amina.
Yeah.
Mama Amina ukimsikiliza vizuri ni kama vile ana changamoto ya kuongea, eh? Yes, sasa kama ana changamoto ya kuongea, hata ukisikia aina ya uimbaji wake, namna ambavyo anaimba, anaimba kwenye same pitch. Ni ngumu. Sijakaa naye studio, lakini sidhani kama ana uwezo wa kubadilisha ladha ya aina ile ya uimbaji. Sasa ilivyo kwenye muziki.
Singeli ni mziki unabeba sana na vionjo pia haja. Kumbuka pia.
Nisikilize, sawa, sawa.
Yeah.
Aina iwe singeli iwe muziki wote, watu wanapenda kusikiliza ladha tofauti, tonation, melody pamoja na uandishi. Kama kila siku tutakuwa tunakusikia tu mtu yule yule, ni rahisi kukuchoka. Yaani unajua ilivyo maisha hayaonei watu huruma. Sisi binadamu ndo tuna huruma. Mtu akinisikia mimi haja hapa naongea kitu cha namna hii, anahisi mimi sina huruma. Mimi huruma ninayo.
Huna sympathy ndani yako.
Mimi hiyo sympathy ninayo, huruma ninayo, lakini reality, uhalisia hauonei mtu huruma.
Yeah.
Kwa hiyo Mama Amina ata trend kama hivi sasa hivi, upepo wa kwake, kila mmoja ana enjoy akiimba, lakini aina ya uimbaji ule utalast kwa muda gani? Na kwa changamoto yake pengine ambayo tunaizungumza hapa, Mwenyezi Mungu amsaidie. Kwa changamoto ile ana uwezo wa kubadilisha tonation na ladha. Kama atakuwa anaimba vile vile kwa nature ya muziki, hato last kwa sababu watu watamzoea. Yani hiyo mimi ndio hoja yangu. Sasa cha ushauri wangu, Mama Amina, watu ambao wanamzunguka, hii fame ambayo ameipata sasa hivi, ajitahidi pia kuitumia kuwekeza kwenye maeneo mengine, ili hata kesho mziki ukimtupa aendelee kufanya vitu vingine, watu wawe na sababu ya kumsapoti.
Watu hawawezi kukusupport kwenye kitu ambacho hawaoni kama ni biashara, lakini kesho na kesho kutwa atakapokuwa na kitu kingine watu watamsupport kwa sababu ya sasa ya sympathy. Okay, kapambana huku imeshindikana, yupo upande huu. Wakina sijui Nandi, wakina nani kufanya naye challenge. Kama tunavyoelewa wasanii pia ni watu wa maslahi. Wakiona kitu kina trendi ndicho hicho hicho wanaondoka nacho.
Yeah.
Akiondoka huyo akizima wanamwacha. Alikuja Dogo Rema ka trend sana hapo, akina Billnass sijui ile nani zao za chuo kwa chuo, njoo wanarekodi naye, ni kwa sababu ya content, vitu visogee.
Viende.
Baada ya pale what next? Kwa nina Mama Amina mimi na asilimia 50 kwa 50 ya kumuona anaendelea kubaki kwenye game kama ana uwezo wa kubadilisha tonation, kwa sababu kile kile chenye ambacho sisi tunaona kama ni changamoto, ile ni talent ya kipekee ya tofauti, na ndio ilimtambulisha kwenye game. Watu wanasikiliza, huyu nani, mbona maneno hatamki vizuri, na ndo anavyoongea hata ukimsikiliza interview zake nyingi. Kwa hiyo kwa sababu ya utofauti ameingia sokoni. Sasa utofauti huo hauwezi kupendwa, kitu cha namna, kitu kimoja hakiwezi kupendwa wakati wote. Na ndio maana msanii akirudia tonation watu wanakuja na mind, ah bwana wewe naye uimbaji wako ule ule tunakuchoka. Ndio kitu ambacho kinamkuta mtu kama Jay Melody. Same tonation, same melody. Lazima ubadilike. Ukija huku unapanda kidogo, huku unashuka, unatubadilishia ladha na vitu kama hivi. Kwa hiyo ushauri wangu mimi kwa Mama Amina ndo huo, na yale ambayo niliyayo kuyazungumza kwa Dogo Rema, kama atafanyiwa kazi, mimi bado namuona Dogo Rema pia ni msanii. Ni kama wanafanana hivyo. Unajua hata ukimsikiza Dogo Rema ni kama vile anang'ata maneno, mdomo wake kidogo mzito hivi. Sasa kwa mazoezi anaweza akafika sehemu.
Unajua Haja unaongea vizuri sana, lakini kuna kitu kimoja. Mitandao sasa hivi imetutengenezea pia ma entertainer. Kuna wasanii, kuna wanamuziki na kuna entertainers.
Entertain.
Mtandao umetutengenezea hawa watu na kitu ambacho hakiwezi kupingwa kabisa, na ndio maana kuna wasanii huko kwenye ma TikTok, wewe ukiingia unaona kama ni vichekesho, akili mbili. Unaweza usielewe, lakini tayari ana entertainer.
Ana watu wake na nini.
Mama Amina, Dogo Rema wakiingia kama wanataka kufanya mziki na waende kimataifa kama tunavyodiscuss wengine, kiukweli njia hiyo siioni. Lakini as entertainer wanatakiwa kujiongeza kwenye vitu vingine pia na vitu vikaenda. Mimi nampenda sana, napenda kutoa sana huu mfano. MC Mboneke alitrend na kitu chake. Sasa Watanzania wana ile imeisha hiyo, nini kinakuja hapo? Akawa surprise.
Na safi kabisa.
Yeah.
Humuoni Mama Amina kuwa kama actor?
Inawezekana.
Kwa sababu unajua by nature Mama Amina ukimwangalia ni mchekeshaji, hata akiongea tu.
Yeah, entertainer. Definitely.
Yeah.
Sasa inawezekana anachekesha kwa sababu ndo Mungu amemuumba vile.
Yeah.
Uchekeshaji ni uchekeshaji, kama akili mbili. Ukimwangalia akili mbili unaweza ukafurahi kwa sababu ya anavyoonekana, anavyozungumza na nini, ni entertainer.
Yeah. Entertainer, definitely. Yeah.
Mwili wake mwenyewe yani ni uko hivyo.
Yeah. Alivyo akitokeza tu una enjoy. Yeah.
Akizungumza, niona anafanyiwa interview Mama Amina anazungumza kuhusu kuna nani sijui alikuwa anamletea mieyusho sijui kuhusu bwana wake.
Yeah.
Unaelewa, anachekesha.
Kuhusu maji ile, yeah.
Kwa hiyo sasa hata watu ambao wako naye karibu wanaweza wakamtengeneza kwenye mazingira ya namna hiyo.
Yeah.
Mchekeshaji anaandaa content ambazo hazifanani. Una uwezo wa kutengeneza vitu vya tofauti kuliko mziki, kwa mimi nilichokiona. Kwa hiyo ulichoshauri hicho ni kizuri. Na mimi namuona Mama Amina kuwa kama comedian, kama wakimtengeneza na wakimswitch, endapo kama anataka kuendelea kubaki kwenye soko hili la kama ambavyo unazungumza wewe kuwa entertainer sasa.
Kuwepo hapo tu. Definitely. Yeah, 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 yeah.
Umeelewa sijui. Hata huyu Dogo Rema, Dogo Rema alikuwa mchekeshaji unajua. Kwenye mziki huku ni kwa sababu tu yeye mwenyewe anapenda. Lakini mimi sioni kama sikumuona kama msanii. Sorry to say that. Nilimuona kama comedian, na ndio maana hata clip zake nyingi ulikuwa akifanya kitu watu wanacheka. Kwa kuna wakati Kodax wanasemaga ile ushakutana na clip moja, mwanariadha anakimbia, afu kuna cameraman yuko pembeni anamshoot.
Yeah.
Yeah.
Wanatoka spidi mita 500, cameraman ndio yuko mbele, mwanariadha yuko.
Nyuma.
Imagine.
Sasa ungekuwa mwanariadha si maana ile medali ungechukua wewe.
Na utaona.
Kwa kuna wakati mwingine sisi kuna vitu tunavipenda, lakini hivyo vitu sisi havitupendi au sio vitu vyetu. So inabidi cut your shirt according to your body size. Ondoka na kitu ambacho wewe kina kufit, usilazimishie. Sio lazima uwe msanii wa kuimba, unaweza ukawa mchekeshaji na ukapata pesa.
Ni kweli.
Kwa hiyo mwisho
Weka vitu mahali vinapaswa kuwekwa.
Exactly.
wa siku tunamwambia Dogo Rema atengeneze content tu.
Dogo Rema anaweza kawa mwigizaji, atengeneze content.
Yeah.
Bwana Doto Magari waangalie upande wa pili. Wanaweza wakamchukua kama mchekeshaji kwenye vile vile vitu, wakamtengeneza vizuri, akakaa na wachekeshaji, wakampa njia, tunaondokaje hapa, akawa mwigizaji mzuri tu na akapata pesa.
Bwana juzi wanangu hapo hapo.
Unaona mfano cha kumalizia, mtu kama nani msanii gani mchekeshaji gani anatoa mpaka ngoma, Steve Mweusi sijui
Yeah. Yeah. Yeah, Steve naona Ndaro naye pia sasa hivi
Yeah. Kina Ndaro pia.
Ndaro,
Lakini naona Ndaro sasa hivi anaenda anafanya serious.
anagusa. Wozi walianzia huko wakaingia deep kabisa.
Wozo alikuwa comedian, umeelewa?
Yeah.
Umeona ngoma mpya ya Ndaro, nadhani amemshirikisha zaidi.
Yeah.
Amefanya as in kama choir.
Yes.
Ndaro of course ana kitu.
Anaimbia sijui ishu za watoto 2000 na vitu
Sasa yule
Ukimsikiliza Ndaro, yeah.
kaa hizo.
ukimfanyia interview anaweza kukwambia mimi ndoto yangu ilikuwa
Msanii.
Na ndo anasema hivyo.
muziki.
Yeah. Anasemaga hivyo.
Lakini njia haikutoa, akaja kuwa comedian.
Yeah.
Kwa hiyo ukishatoka kwenye eneo moja bwana naniu bwana Dogorema, una uwezo wa kuongeza pia mziki baadaye, na inawezekana pia ukapata, kwa sababu tunatafuta pesa.
Yeah.
Ungemsikia Dogorema anakwambia nataka nimsaidie mama yangu
Ni kweli?
Yeah.
nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo fanya kitu ambacho kitakuletea pesa na kile ambacho kinakubalika. Ukitaka kuforce, force kwa akili, uwe na watu, una uwezo wa kufika sehemu.
Yeah.
Kwa hiyo na ni finalize kwa kusema mimi sio Mungu. Hii nimetoa mtazamo wangu kwa asilimia hizo ambazo nimezitaja. Watu hawa wana uwezo wa kufika maeneo kama wakizingatia baadhi ya vitu.
Okay.
Bana, jana pia nikashangaa tumemtaja Dogorema nikakumbuka. Nimepigiwa simu na kijana mmoja anajitambulisha ni Dogoruga.
Yeah, nimemuona mtandaoni.
Yupo mtandao eh? Nikasema bwana kaka nataka nipite bwana hapo na goma langu linaitwa Champion.
Alikuomba wewe. Dogo Ruga.
Nikasema Dogoruga.
Sasa majina jamani kweli.
Hiyo nayo too bad na.
Na anavaa kabisa ile one eye, yani upande mmoja
Na ile
Nikaona profile yake pale, kajipiga bleach lile kama ya Ruga, nikaona bongo kumechangamka sasa.
anaziba, upande mwingine tuko sawa. Yeah. Yeah.
Bongo kumechangamka. Kwa hiyo wale tubaki tuwaite ma entertainer. Hata tukimwita hapa pia naye tumpe ushauri naye kijana.
wale ma entertainer. Haitokuwa tu interview, ni kumpa pia ushauri.
Yeah, kabisa. Darasa, yeah.
Umeelewa sijui eh? Ya, kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Cha mwisho bwana, tumemwona nini ndugu yetu Mavokali eh? Amerudi bwana.
Come back ile.
Google.